Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muhali gani? Nimefurahi kuwaona tena. Sasa kwa sababu wapo ndugu wengine ambao watakuwa na wahi kwenye tarawehi, sitazungumza kwa kirefu. Takbir. Na pia nafahamu kuna ndugu wengine bado wanasubiri kupata chochote kule nyuma, lakini niwashukuru sana sana sana, kuanzia shehe wetu mkuu wa mkoa na viongozi wote mliokuja kushiriki katika ibada hii ya iftar, kwa sababu tungeweza kufanya maandalizi alafu watu msije, ibada hii ingekuwa ni ngumu sana siku ya leo. Nawashukuru sana sana kwa namna mlivyojitokeza, mlivyoitikia wito. Karibuni sana. Tumefurahi kwamba watu wamekuja kwa wingi, wameitikia wengi zaidi, na kwa sababu ni ibada tunafurahia kwamba watu wengi wanamcha Mwenyezi Mungu na leo wamefika hapa kwenye ibada hii. Tunawashukuru kwa kuja. Sasa leo sio siku ya kuzungumza maneno mengi sana, lakini ndugu zangu, mnakumbuka taifa letu tumepata msiba mkubwa wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa rais wetu, na sasa Mwenyezi Mungu ametupa rais mwingine, Rais Samia Suluhu Hassan ndiye rais sasa. Niwaombe sana ndugu zangu, kama ambavyo mlikuwa mnatoa ushirikiano mkubwa kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tuendelee kumpa ushirikiano mkubwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Anayo nia njema kwa ajili ya taifa letu, anayo nia njema kwa ajili ya mkoa wetu wa Mbeya, anayo nia njema kwa ajili ya jiji letu la Mbeya. Tuendelee kutoa ushirikiano, na ninyi wengi hapa mpo ni waumini, wengine ni viongozi wetu wa dini. Niwaombe sana muendelee kumwombea afya njema na maisha marefu, yale ambayo tunatamani aifanyie Mbeya yetu, yale ambayo tunatamani alifanyie taifa letu. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie yafanikiwe yote hayo. Takbir. Na ndugu zangu, nafahamu wako ndugu wengine wametoka sehemu mbalimbali ambao mmesafiri kutoka mbali kidogo, kutoka kwenye wilaya nyingine. Tunawashukuru kwa kuja kuungana pamoja nasi. Hamjawahi kutuacha, siku zote tukiwaalika mnatupa heshima hiyo ya kuja kuungana nasi. Tunawashukuru sana sana, na tuendelee kuwakaribisha. Karibuni tena siku nyingine tukiwaalika, msichoke kuja kuungana pamoja nasi. Takbir. Sasa kwa sababu leo sio siku ya maneno mengi, niwaombe kwa umoja wetu, kwa sababu leo ndio kwanza, leo ni siku ya tarehe 7 ndio nimerudi Mbeya kwa mara ya kwanza tangia nipokee taarifa za msiba, maana nilipokea nikiwa hapa. Niwaombe sote kwa umoja wetu tusimame tumkumbuke rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nafahamu tena huwa hatukai sana kwenye ibada kama hizi, lakini kwa namna ya kipekee wako baba zangu ambao siku zote huwa wanatuunga mkono tunapokuwa na matukio kama haya. Wazee wetu wako hapa mbele, tunawashukuru sana kwa kuja kuungana na sisi kwenye ibada. Lakini kwa uwakilishi, machifu wetu wako kule nyuma, nadhani hawako wengi, kwa hiyo wamsindikize chifu wetu Rocket Mwashinga awasalimu, maana na yeye ni kiongozi wa kundi kubwa, kama ambavyo sisi tuna shehe wetu wa mkoa hapa, yeye naye anaongoza kundi lingine kule, lakini siku zote anatuunga mkono. Hajawahi kusema unajua mimi ni chifu kule tunaenda kwenye futari yale mambo ya Waislamu. Hapana, anatuunga mkono miaka yote, na sasa nimtambue kwa namna ya kipekee kabisa, na nadhani umma wote tulioko humu ndani yeye atakuwa ametuwakilisha kwa kusema kabla ya dua atasema maneno machache awasalimu na awakaribishe hapa Mbeya, yeye kama mmojawapo wa viongozi. Halafu tutamalizia na dua kwa kadri ratiba yetu ilivyo.
Tunashukuru sana mashehe, Wote sitamtaja moja moja. Kwanza nashukuru mheshimiwa kwa mwaliko huu kuungana na wenzetu Waislamu. Unajua haya mambo wenzetu wa Waislamu tuko pamoja siku zote, lakini sisi tumekuja kusindikiza wenzetu leo, tumekuja kuwapunga hiyo futari, tuko pamoja. Na nashukuru yote kutuunganisha kwanza mheshimiwa wetu mbunge wa Mbeya, kwa kuwa tunakuwa pamoja na tunaiombea Mbeya yetu kwamba tuwe salama, tuwe pamoja, tukiwa pamoja na kila kitu hakitaharibika. Nashukuru sana mheshimiwa kwa yote unayoyafanya, ufanye na sisi tuko nyuma yako. Nyinyi viongozi wetu tuko nyuma yenu, sisi dini zote. Mimi natumaini mimi sio mara ya kwanza kuungana na wenzetu wa Uislamu. Sehemu nyingi sana huwa mnatuunganisha. Kwanza jambo lote nawashukuru viongozi wetu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi wetu wote kwa kutuunganisha. Sisi hatuna ubaguzi. Leo kama mimi ni chifu niko hapa, ambapo mimi sio dini yangu, hatujali dini wala hatujali kabila, tunajali kwamba sisi ni wote ni Wanatanzania, ni wandugu wote. Sitakuwa na mengi sana mheshimiwa, asante sana.
Asante sana chifu wetu. Nimalizie nikuombe sana shehe wetu mkuu wa mkoa huu wa Mbeya, sisi kama hivi leo tumejitahidi kuleta hizo wilaya zingine kuja kushiriki hapa, lakini sisi wote ni watu wako. Nikuombe utusaidie kutuunganisha sisi Waislamu mkoa wa Mbeya tuwe kitu kimoja, tusifike mahali hawa wanaona hivi, hawa wanaona hivi. Tunakuomba sana shehe wetu wa mkoa utusaidie hilo, na mimi kama ulivyosema nitaendelea kutoa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana huko nyuma, usiwe na wasiwasi. Takbir! Asanteni sana kwa kunisikiliza.